Loni, vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Kiukweli mimi namshukuru Mungu. Sijui wewe ndugu yangu.
Mungu anasaidia. Sasa bila kupoteza muda, unajua ndugu yangu Loni, kama tulivyoongea juzi. Unaona?
Ndio.
Mimi najaribu kuongea na bosi. Bosi ameniambia kuna nafasi moja. Sasa nimeona nisipoteze muda nije hapa kukupa taarifa ili kama itawezekana basi kesho mapema sana uwahi kazini.
Ndugu yangu, nashukuru sana.
Sijali.
Sina cha kukulipa kwa namna ulivyojitoa kwa ajili yangu. Ila Mungu atakulipa ndugu yangu. Na nashukuru sana, zaidi ya sana, na sitaichezea tena hii kazi. Kesho asubuhi mapema nitakuwa mfanyakazi wa kwanza kuwasili kazini.
Loni, na kitu kingine jitahidi sana mwanangu. Zingatia kazi. Mjini ni pagumu bila kazi mwanangu.
Nimekuelewa ndugu yangu. Nitazingatia sana na kesho mimi nitakuwa mfanyakazi wa kwanza kuwasili kazini.
Okay, basi mimi bila kupoteza muda mimi nikuache upumzike. Usijali bwana Loni, tupo pamoja.
Nashukuru ndugu yangu.
Kikubwa tu zingatia mambo ya kazi. Unajua tena?
Ndio, ndio.
Basi poa.
Poa wangu, baadaye. Asante Mungu.
Nani huyo?
Ni rafiki yangu. Ila Mama Mary, mimi sioni kama ni sahihi kile unachotaka kukifanya. Wewe nenda tu nyumbani kwako.
Basi sawa, bye.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Sasa mimi nilikuwa na shida na Masala. Nimetoka nyumbani kwake pale, hayupo. Vipi huko ulikotoka? Hujabahatika kukutana naye?
Kiukweli mwenyewe Masala sijakutana naye. Na kitu kingine nikupe pole ndugu yangu kilichokukuta.
Mimi nishapoa. Lakini unajua nini? Unafiki sio mzuri. Hicho unachokifanya wewe ni unafiki. Usifikiri sijui maneno uliokuwa ukiongea ongea kipindi cha nyuma hicho. Sema nimeamua kukaa kimya tu. Ukiamua kuwa rafiki basi kuwa rafiki bora. Usiwe rafiki mwenye mdomo mdomo. Sijui umenielewa mwanangu? Mimi nakushauri badilika. Hiyo tabia kikawaida huwa anakuwa nayo wanawake, sio wanaume. Poa, mimi naenda. Laika, mbona kama unavuka mipaka sasa? Unaweza vipi kuingia kwenye chumba changu ukiwa umevaa hivyo? Unatambua kabisa mimi nina mke ambaye muda wote anaweza akaja. Unaingiaje chumbani kwangu ukiwa umevaa hivyo?
Loni, kwa nini unapenda kunikwepa hivyo? Eh? Kumbuka mimi na wewe tuna mtoto na isitoshe waliozaa hawaachani.
Nisikilize. Mimi sipendi kufuatisha hiyo misemo hata kidogo. Naona kwangu haina maana. Nachokuomba, naomba uende kwako. Na hayo mazoea sitaki yaendelee. Vipi kama mume wako atagundua kwamba wewe unaingiaga chumbani kwangu ukiwa umevaa hivyo? Atanichukuliaje mimi? Sawa, wewe una mtoto wangu, lakini hutakiwi kuwa hivyo. Wewe una mume. Nadhani umenielewa.
Loni, kumbe bado unamfikiria Subira tu.
Yule si mke wangu, kwa nini simuwaze? Nisikilize, ondoka. Au mambo mengine tutatafuta sehemu ya kwenda kuyazungumzia na si hapa. Sawa?
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi.
Unaweza kuniambia ndani kwa Roni ulifuata nini? Naongea na wewe, kwa Roni ulifuata nini? Sinaongea na wewe. Nakuuliza ulifuata nini kwa Roni? Nakuuliza. Kwa Roni utakufa nini? Naongea na wewe. Kwa Roni utakufa nini? Naongea na wewe. Wewe malaya. Utaki kuongea? Ndio utanieleza. Utakufa nini kwa Roni?
Penda, Penda niachie. Penda, nimekwambia niachie.
Nakuuliza.
Ulishazoea kuninyanyasa siku zote, kunipiga kama hivi. Naomba uniache. Tena mwanzo na mwisho kunipiga tena. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi na wewe leo mwisho. Sijui umenielewa eh? Yaani fanya kama vile yani ulikuwa unaota. Yaani mimi na wewe leo mwisho. Siwezi kukaa na wewe hivi kuninyanyasa kama nini. Au ulikuwa unaninyanyasa unajua mimi sina pa kwenda? Pa kwenda ninako baba. Sijui umenielewa? Niachie. Tena nikwambia niachie. Mimi sio mke wako tena. Yaani fanya kama ulikuwa unaota. Niache Penda.
Unagombana nini? Nieleze utakufa nini?
Penda nimekwambia niache. Hebu niache. Taila moja hii.
Oh. Utaenda wapi wewe? Kwa kwenda unapo? Baki hapa hapa na usiponisikiliza nitakuua. Na naenda kumalizana na wewe mpuuzi anayekupa jeuri humu ndani.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata, mtoto kiume kwangu bado sijapata.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Poa.
Sasa bwana, bora tena nijalia tumekutania hapa, maana mguu ulikuwa unakuja huko huko kwako.
Bebi wangu samahani. Cha kwanza sijakugea taarifa kwamba nyumbani kuna ugeni. Alafu isitoshe yule ugeni uliokuja ni ndugu yangu. Yaani tumeshibana sana. Kusema nini mwache kule? Yaani kaja kuniomba hifadhi nimwambie a ondoka, hapana, atajisikia vibaya, mimi siwezi.
Mgeni wako, mgeni wako aina gani?
Jamani bebi wa kike.
Si likawadume huko afa mimi nafikiria labda namna gani, kumbe huko kuna mtu ambaye anasaidia baadhi ya majukumu fulani.
Hapana, wala hata siwazi bebi wangu.
Ah. Kwa hiyo huyo ndugu yako anakaa kwa muda gani?
Kama wiki moja tu.
Wiki moja, one week. Ah, okay. Basi sawa, haina shida. Kwa hiyo baada ya wiki moja mimi nitakuja.
Tutakuja.
Basi sawa, haina kufeli.
Haya.
Nasa. Naila yuko wapi? Mbona mpaka sasa hivi hajarudi? Yaani tangu nilivyokuja nimekaa hadi nimechoka.
Usijali, ondoa wasiwasi, atarudi tu huyo.
Atarudi kweli au atalala huko huko? Maana sielewi.
Wewe usijali, atarudi, maana kuna mgeni amemsindikiza.
Basi poa, mimi nipo ndani huku nimepumzika.
Sawa.
Zuu mdogo wangu. Njoo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Umetoka wapi?
Kwa kina Naila.
Kwa kina nani?
Kwa kina Naila.
Hivi nikwambia nini kuhusu Naila? Nikwambia sio rafiki mzuri wa kufatana na wewe. Na wewe bado mwanafunzi kumbuka. Hivi unataka niongee mara ngapi wewe kuhusu Naila? Eh? Ulienda kufanya nini kwa Naila?
Naenda kuchukua mzigo wangu.
Mzigo?
Ndiyo.
Mzigo gani wewe kwa Naila kwenda kuchukua?
Kaka, vitu vingine ni vya siri, sio lazima uvijue. Alafu Utaacha lini kunichunga kama vile kitoto cha mbuzi?
Wewe unaniambia nini wewe?
Mtoto ndo akunijibu mimi.
Kwa nini kwa nini kwa
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Najua nashangaa ujio wangu. Uliokuwa unawasiliana naye amenituma nije mimi hapa.
Mimi nakuaminije na ikiwa sikufahamu?
Ningejuaje kama yupo hapa?
Sawa. Yeye kwa nini ameshindwa kuja? Badala yake amekutuma wewe.
Kwa sababu yeye anaumwa.
Ameanza kuumwa lini na ikiwa juzi tu ndo ameondoka kwake?
Mimi nimefuata mzigo tu, hayo mambo mengine yanihusu.
Sawa. Mpe pole.
Sawa. 10,000 tu. We baba, mbona hela ndogo sana hii? We baba we. Hivi mtoto ulipewa au ulisingiziwa?
Kwani aliyekutuma alitaja kiwango ambacho unakuja kuchukua? Nisikilize wewe. Wewe uliagizwa. Fikisha kama ulivyopewa. Fikisha hiyo pesa. Maneno mengine hayana msingi. Alafu ukifika nyumbani mwambie nitafute kwenye simu.
Kwa ubaili huo.
Ameondoka juzi tu tayari naumwa. Tabidi nifanye juu chini nionane naye.
Laiti ningejua kuwa una bei kama hii, hata nisingekuja. Maanake nimezoea kwa Nailat ni shilingi 10,000. Unavyoniambia shilingi 15,000 unanichanganya. Unajua hizi hela nazitafuta kwa shida. Hapa yenyewe mabega hapa yamechakaa, nabeba zege, nabeba tofali, lakini unaambia shilingi 15,000. Ah, sio sawa, sio sawa kabisa. Legeza.
Hivi mtoto mzuri kama mimi unaweza kunipanda kwa shilingi 10,000? Alafu haya mambo ya kubeba zege sijui nini, mimi yanihusu. Legeza mfuko tufanye kazi. Kama hutaki mimi niondoke zangu.
Sawa, lakini bei za sababu kubwa kubwa, 15,000. Mimi na shilingi 10,000.
Wewe kama hutaki sema mimi niondoke zangu.
Ah, hamna, usiondoke bwana. Okay, sawa, nitakupa shilingi 10,000. Basi 5,000 nani utanidai au nitampitishia pale Naila,
Sasa ole wako usimpe. Na unanijua vizuri nitachokufanya.
nitampatia.
namkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Huyu mtoto analetea anaweza mambo kweli au chwara? Sio kanaletea matatizo ujue.
Nisikilize. Huyu sio mtoto wa 90, huyu mtoto wa 2000. Kazi yoyote wewe mgea anaiweza.
Achewa, ngoja tuone.
Baridi tu.
Basi haina shida, anza na hela ashakwambia kila kitu. Sasa kwenda kutoa hela guest, mimi naona bwana nikupe wewe tumalizane hapa hapa, si ndio? Watu wao unasemaje?
Baridi, mchango pesa tu.
Kufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?